Zitazimwa, taa kwa stage. Prof Swai atapata kwa stage on the left. Mwisho wa matambulisho tuta play piano on the left. Tuta remove everything except drum ya Eljo. Wase, Eljo kumanyako wapi?
Yuko nje anaongea na simu, nahisi ni kitu muhimu.
Guys, bado mjamaliza kujifuta majasho. It's time tuamshe na manyimbo ya kibabe.
Kuna haja gani ya kuja kwenye mazoezi na hufanyi mazoezi, utakuwa kwa stage?
Samahani Brigid, unajua mjomba wangu hapatikani kiurahisi. Anakaa karibu na mpakani, lakini sio mpakani kabisa kabisa. Sasa akinipigia simu lazima nipokee.
Ejo, kila mtu ako na majanga yake.
Si unajua jinsi ilivyokuwa rahisi zaidi ya binamu zangu wako Marekani, wananipigia simu kila siku kuliko mjomba alikuwa mpakani tu hapo.
Ejo, tukija kwa mazoezi tunakuja kufanya mazoezi. Umesikia? People need me in Nairobi. Wananipigiaga simu kila siku na sishiki. Unajua why? Kwa sababu hii ni kwa ajili yetu wote, inahusu ushirikiano. Haikuhusu wewe na mjomba wako peke yako. Ni in East Africa.
Nakuelewa Brigid, naomba uelewe hali yangu ina utata.
Vipi vijana, nimepitwa? Eh? Nilikuwa nakuja kuangalia mazoezi yanavyoendelea. Nione swaga swaga zenu zile.
Sorry Prof, tumemalizanga.
Nasikitika kuyakosa. Lakini nadhani ninaweza nikaipa timu yetu maneno ya kuwapa motisha. Twendeni. Sijui niseme nini kuonyesha ni jinsi gani nilivyofurahi kuona Afrika Mashariki yote ikiwakilishwa katika mradi mmoja kwa namna hii. Mnajua nina damu ya Afrika Mashariki yote mwilini mwangu. Watu wa aina yangu kwa Kiingereza wanaitwa the Citizen of East Africa. Kama nilivyokushawahi kuwaambia kuhusiana na historia yangu na inavyohusiana na kila nchi ya Afrika Mashariki, wengi wenu hamjui historia ya maisha yangu inavyohusiana na nchi zenu. Historia ya maisha yangu inaanza kwa jamaa mmoja aliyeitwa Bwana Nyakok. Anatokea Sudan. Bwana Nyakok aligawanya mali zake kwa baadhi ya wake zake, na mmoja wao ni Berua, binti mrembo kutoka Uganda. Ndiye aliyekuwa bibi yangu kwa upande wa mama yangu. Kuna kipindi fulani Bwana Nyakok alitoweka, akamwacha Berua akivaa mavazi meusi ya mjane kwa muda wa miaka 16. Akaja akaolewa na mwanaume kutoka Kenya akiwa na miaka 40. Mwanaume huyu ndiye baba wa mama yangu. Najua mtajiuliza vipi kuhusiana na Rwanda na Burundi. Baba yangu alikuwa mfanyabiashara kutokea Burundi. Yeye na mama yangu walikaa miaka 4 bila kupata watoto, miaka 4. Lakini mama yangu Bahia alikuwa mwanamke mbishi, na vile vile alikuwa akimpenda sana baba yangu. Kwa hiyo alikuwa akiongozana naye, akifuatana naye katika biashara zake zilizokuwa zikifanyika katika vijiji vilivyokuwa pembezoni mwa mito. Ndipo katika kando ya mto fulani hivi nchini Rwanda, katikati ya Afrika Mashariki, mimba yangu ikatungwa. Mmeona? Mimi ni mtoto wa jumuiya hii. Yani nikiwaona ninyi kutoka nchi sita zinazogusa moyo wangu. Onyesho hili ni muafaka sana kwa ajili ya kuonyesha amani tulionayo katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Piga, piga tu. Vijana wangu, ninyi ndio fahari ya chuo hiki. Tutafanya onyesho kabambe, si ndio?
Ndio.
Endeleeni na kazi nzuri. Brigid.
Yes, Prof.
Tunaweza tukateta kidogo?
Yes, Prof.
Vipi Arjok, uko poa?
Yeah.
Ah, Aisha Mashauzi mtoto wa kishua. Hebu niimbie kidogo nisikie, usinilie bati.
Wewe na mambo ya kishua, nguo za kishua, mziki wa kishua, hichi cha kishua, kile cha kishua.
Bridget.
Yes sir.
Kila kitu kiko sawa?
Yes prof.
Safi. Ingawa ilionekana kwa mbali, lakini mazungumzo yako na Eljok yalionekana kwa mazito sana.
Eljok,
Wewe ni mmoja kati ya wanafunzi wanaofanya vizuri sana katika kozi ya usimamizi wa sanaa. Ndio maana umepata hii fursa kuwasimamia hawa wasanii wenye vipaji. Kila mmoja amekuja na faida zake, vyombo vyake, sauti yake na mambo mengine mengi mengi kama matunda. Wewe unaweka hawa wote pamoja. Hawa ni rasilimali yako.
Yes sir.
Vizuri. Sasa onyesho litafanyika baada ya siku 2. Kaa nao uwatie moyo. Sisi sote ni kitu kimoja, bila kujali unatokea wapi. Mimi nina asili ya Sudani Kusini kidogo. Kwa hiyo mambo yakiwa yanaenda mlama huwa nahisi haraka sana. Nafikiri unaelewa wewe.
Yes prof, nakuelewanga.
Vizuri. Haya, naenda mama.
Oya, unajua hiyo ngoma ya babu?
Ah, ushaanza mambo ya mababu sasa. Relax bro.
Wase, mkutano wa group. Good news guys. Kila mnalodo for sure lanipa hope. Tujipongeze.